Tupo eneo hili la ajali na nazungumza na baadhi ya mashuhuda wa ajali hizi, na mimi ni Francis Godwin.
Mimi naitwa Mchungaji Donald Kiwanga wa kanisa la Lutheran hapa KKKT Dayosisi ya Iringa. Kumetokea ajali mbaya karibu na maeneo ninayoishi hapa Kitwiru, eneo linaloitwa Uyole. Basi la Classic ambalo limepata ajali kwa kugongana na lori. Ajali zimekuwa nyingi, maana ni juzi juzi tu tumepata ajali nyingine tena mbaya pale maeneo ya Tanangozi, basi la Shabiby na lori jingine ambalo lilikuwa limechukua makreti ya Pepsi. Sasa hizi ajali zimekuwa nyingi sana mkoani Iringa, na ajali hizi zinasababisha matatizo makubwa sana kwa sababu zinapoteza maisha ya watu na kusababisha majeruhi. Na kwa namna hiyo, kwa sasa hivi kitu ambacho kingepaswa kufanywa, madereva wetu wanahitaji kuwa waangalifu sana wanapokuwa barabarani, kwa sababu magari yamekuwa mengi sana hii barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda Zambia na Malawi, na hivyo umakini unatakiwa ili ajali hizi ziweze kupungua.
Unafikiri kwamba nini hasa kiini cha ajali hizi ambazo tumeshuhudia Shabiby ikigongana na lori, lakini tumeshuhudia pia Classic ikigongana na lori? Nini hasa kiini?
Nadhani kinachotakiwa kufanyika zaidi ni umakini, umakini wa madereva wetu kufuata sheria za barabarani, na kwa sababu magari yameshakuwa mengi sana, watu ambao wanakuwa na haraka ni vizuri sana kujitambua na kupunguza mwendo na kufuata sheria za barabarani. Na tunashukuru sana wenzetu wa jeshi la polisi na hasa hawa walio barabarani wamekuwa wakisaidia sana kuelekeza mambo haya, lakini wakati mwingine mtu anapokuwa na haraka, magari yanavyoendeshwa kwa mwendo kasi, mara nyingi yanakuwa ndio sababu ya kutokea kwa ajali hizi. Kwa hiyo cha kufanyika ni madereva watambue kabisa ya kwamba sasa hivi barabara hii ina magari mengi, na hivyo hata kama una haraka fuata basi taratibu, overtake mahali panapotakiwa, lakini pia kuwe na check up ya uhakika kwenye malori kwa ajili ya mambo ya mifumo ya breki na gari kwa ujumla.
Na mtazamaji wa Matukio Daima, ni mashuhuda hawa ajali hii, na akitoa rai malori kuendelea kukaguliwa hasa katika maeneo haya miteremko, lakini pili, madereva kuwa makini wanapokuwa barabarani na kuepuka haraka zisizokuwa na ulazima, hasa akizingatia kuwa wamebeba roho za watu. Ni ajali ya pili hii kuweza kutokea katika eneo hili la wilaya ya Iringa vijijini. Ajali ya kwanza itokea eneo la Tanangozi ikihusisha basi la Shabiby na lori, ambapo chanzo kikitajwa kuwa ni lori kufeli breki. Lakini kilomita chache kutoka eneo ambako ajali ya Shabiby itokea ndipo inatokea tena ajali hii ya basi la Classic na lori. Lakini kabla ya kutokea kwa ajali ya basi la Shabiby kulikuwa na ajali pia ya lori katika eneo hilo. Kwa hivyo takriban ajali ya tatu hii kuweza kutokea katika barabara kuu ya Iringa Mbeya ama Iringa Dar es Salaam, hapa wilaya ya Iringa na manispaa ya Iringa. Hii ni Matukio Daima na mimi ni Francis Godwin.
Mimi ninapenda kuwapongeza ndugu zangu wa Matukio Daima Media kwa namna ambavyo mmekuwa mkiripoti habari mbalimbali, kwa sababu watu wanatakiwa wawe na jua hizi habari na habari zinaenea kila mahali. Kwa hiyo wawe ni madereva, abiria, watu wengine wengi wakijua habari hizi zinachukua tahadhari mahali popote anapokuwa kwamba humu barabarani sio salama sana kama mtu anafanya safari bila kuwa mwangalifu. Pamoja na Matukio Daima Media kwa ujumla. Kwa kweli Matukio Daima mmekuwa vizuri sana, kwa maana ya kwamba mtu anaishi kwa taarifa. Taarifa zinasaidia mtu kujua nini kinachoendelea, lakini mambo gani ya kuchukua tahadhari na ni mambo gani ambayo mtu naelimishwa ili uweze kujitambua vizuri na kujua uishije. Na zaidi ya yote, chombo hiki kwa kweli kimekuwa chombo cha msaada mkubwa sana kwa nyanja zote na sekta zote, kwa sababu mtu anajua nini kinachotokea katika ulimwengu huu, na hivyo tunakiombea kiendelee kufanya kazi hiyo ili watu wawe na taarifa.